Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Is amongst us.
Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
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 E Bwana Yesu.
Lord Jesus.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunapatana kwa nia moja, kwa jina la mwanao Yesu Kristo.
God the Father. God the Son. God the Holy Spirit. We agree in one accord in the name of your Son Jesus Christ.
Kila miungu iliyojipanga kushindana nasi, kwa jina la Yesu tunakuita Mungu ujibuye kwa moto, shuka katikati yetu, shuka katikati yetu.
Every God that has planned to wrestle us, in the name of Jesus, we call you God that answers by fire. Come down amongst us. Come down amongst us.
Kila vita, kila mapambano, kila mashambulizi yoyote yale, tunapatana kwa damu ya Yesu.
Every war, every wrestle, every attack that is we agree in the blood of Jesus.
Tunapatana kwa damu ya Yesu.
We agree together by the blood of Jesus.
Tunapatana kwa damu ya Yesu.
We agree together by the blood of Jesus.
Tunapatana kwa damu ya Yesu.
We agree together by the blood of Jesus.
Damu ya Yesu itutakase, ituoshe, itusafishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Blood of Jesus. We cleanse it should wash, it should cleanse by the blood of Jesus. The blood of Jesus.
Kila miungu iliyotumwa
Every God that is sent,
kuharibu maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunalatisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
to destroy your life, the name of Jesus, the name, we scatter them by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Omba, omba, omba. Kila roho ya miungu inayoshindana na wewe, kwa damu ya Yesu.
Every spirit of God that is wrestling you, by the blood of Jesus.
Omba maombi ya mapatano, omba maombi ya mapatano.
Pray the prayers for agreement. Pray the prayers for agreement.
Miungu inayoharibu maisha yako, miungu iliyofunga maisha yako, miungu iliyofunga huduma yako, miungu iliyofunga kazi zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Every God that is destroying your life, the God that has bound your life, that has caught your life, that has bound your work, by the blood of Jesus.
Omba kwa bidii. Haya ni maombi ya vita. Patana hiyo miungu, miungu ya ulikozaliwa, miungu ulikolelewa, miungu ulikoolewa, miungu ulikozaa watoto, hiyo miungu inayosimama kinyume na maisha yako, miungu inayosimama kinyume na biashara yako, miungu inayosimama kinyume na nyota yako, tunaipiga rade, piga rade, piga rade. Omba rapakatatata repakoshatatapaka repakashotaya. Hii ni vita hii. Omba kwa bidii, mikono yako iombe. Omba kwa bidii. Kama unayeomba naye, kama unaomba na mtu mlegevu, mtie nguvu aombe. Kama unaomba na mtu mlegevu, mtie nguvu aombe. Omba. Haya ni maombi ya mapatano. Omba. Pray. Pray. Miungu yoyote, miungu yoyote iliyopatana kuharibu maisha yenu, miungu yoyote iliyopatana kuwapa mwisho mbaya, hautakuwa na mwisho mbaya wewe, utakuwa na mwisho mwema.
All the gods that are agreement to destroy your lives in any way, that are agreed to end a great end. There won't be a great end. They won't.
Hautakufa kama baba zako, hautakufa kama mama zako, hautakufa kama wazazi waliopita, hautakufa kwa magonjwa. Miungu inayoleta magonjwa, miungu inayoleta kano, miungu inayoleta mafarakano, miungu inayoleta uharibifu, wewe hautapata uharibifu. Hautazalia nyumbani, hautaolewa ukakosa kuzaa. Miungu inayoleta mafarakano, miungu inayoleta shida, leo patana, leo patana, leo ipigwe, ipigwe. Omba. Hiyo miungu inakuachia. Miungu iliyoshika nguvu za kiume, miungu iliyoshika uzao, miungu iliyoshika biashara, miungu iliyowaweka kwenye magereza, gereza la mateso, gereza la magonjwa, gereza la kuonewa.
The prison of diseases, the prison of being tortured.
Leo, leo, leo,
Today, today, today,
ipigwe kwa radi, ipigwe kwa moto.
Yoyote iliyokuweka kwenye kusudi baya, miungu yoyote iliyokusudia mabaya, ipigwe, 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 iwake moto, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, iteketea, teketea, teketea kwa moto, teketea, teketea. Miungu ya utasa, miungu ya biashara kuwa mbaya, miungu yoyote ya kukupa hatima mbaya, miungu inayoleta wazee wakupe pombe kwenye ndoto, miungu yoyote iliyokusudia mabaya, leo tunapatana, tunapatana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Any God that have planned evil today, we wrestle, we agree in the name of Jesus. In the name of Jesus, be consumed.
Teketea, teketea, kwa maana imeandikwa, walipo wawili watatu, yeye yupo katikati yetu.
Be consumed. For it is written, when two or more are gathered in my name, be consumed.
Teketea, teketea, teketea.
Be consumed. Be consumed.
Tunapatana leo.
We agree.
Miungu inayoshindana na kanisa hili, miungu inayoshindana na madhabahu ya Omega, miungu inayoshindana na madhabahu hii, iwe inapitia watu.
Gods that are holding this child, the gods that are jumping down.
Wewe miungu uliyetumwa kumwondoa Mungu mahali hapa, tunakuteketeza, tunakuua, tunakuchoma kwa moto. Teketea, teketea hiyo miungu inayokaa ndani ya watu ili kushindana na Mungu, hiyo miungu inayokaa ndani ya watu ili kushindana na Mungu, tunateketea, teketea, teketea. Viewers all over the world, pray, pray.
Watazamaji ulimwengu kote, ombeni. Dear viewers all over the world, wherever you're watching us from, join in these prayers of agreement right now. Hold hands if you're with your partner, hold hands and join these prayers for agreement.
Au nom de Jésus-Christ. Continue à prier au nom de Jésus-Christ.
Attack those goals right now in the mighty name of Jesus Christ.
De Jésus-Christ. De Jésus-Christ. Tu changes toutes les choses.
Do not keep quiet. Pray, pray wherever you are.
Prie, prie partout où tu te retrouves. Toutes les chaînes, brise tout ce qui est mauvais. Brise, brise, brise. Dans le nom puissant de Jésus. Brise, continue à prier. Élève ta voix et prie. Élève ta voix et prie. Élève ta voix et prie. Prie, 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 prie. Change les choses. Brise dans le nom puissant de Jésus. Établis une connexion avec Dieu.
Watazamaji popote pale unapotazama Haleluya TV sahi, ingia kwenye maombi, omba, usikae kimya, pambana kuanzia sasa. Kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho.
Haya ni maombi ya kushughulika na miungu ya familia, miungu ya ukoo, miungu ya taifa, miungu ya watesi inayotesa maisha yako.
These are prayers of dealing with the gods, the gods of the clan, the gods of the nation, the gods of torture that tortured your life.
Yes, kama utatazama duniani kote, haya ni maombi ya kushughulika na kila roho, watu wanaotumiwa na miungu ya giza, watu wanaotumiwa na miungu ya ushirikina.
These are prayers to deal with every spirit. People who have been used by the powers of darkness, the people who have been used by the power of sorcery.
Kwa hiyo popote ulipo, tumia nafasi hii, patana na mtu wako, patana na mke wako, watoto, familia yako, uingie kwenye maombi ya mapatano, kushughulika na kila miungu.
Use this chance. Wrestle with the God. Wrestle. When you're with your family, get into prayers for, deal with every God.
Miungu ni vitu vinavyotumika ili kuabudiwa kwenye upande wa ushirikina.
Continue à lever ta voix.
Kwa tumia nafasi yako hii kuendelea kuomba.
Change ta voix. Oh, prie, continue à prier.
Kupitia maombi haya, kuna mahali Mungu atakutoa.
Il y a quelque part, on t'enlève. Au nom de Jésus.
Yes. Karibu watu wa lugha. Lipaka shota.
Continue à prier. Élève ta voix. Élève ta voix, élève ta voix et prie. Élève ta voix et prie. Élève ta voix et prie. Continue à prier. Continue à prier, continue à prier.
Dear viewers, wherever you're watching us from, do not keep quiet. Hold your hands with your fellow. Pray right now. Wrestle. There's something happening right now in the spiritual realm. The gods are releasing your life. The gods of tortures are letting go of you right now. Pray. Do not keep quiet in the mighty name of Jesus Christ.
Partout où tu te retrouves, Dieu est en train d'agir, en train de suivre Alléluia TV. Dieu est en train de te toucher partout. Partout où tu te trouves, il est en train de te toucher. Élève ta voix partout où tu es. Élève ta voix partout où tu es. Élève ta voix où partout tu es. Partout dans le monde. Élève ta voix et tu pries. Alléluia, Alléluia, Alléluia TV. Suis dans le nom puissant de Jésus. Dieu est en train d'agir partout où tu te trouves.
Mtazamaji, popote pale unapotazama, ingia kwenye maombi. Usitazame tu simu yako, usitazame screen yako, omba kwa bidii. Neno la Mungu linasema yafaa sana watu wangu wakiomba kwa bidii. Omba saa hii na Mungu anafanya jambo katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
La fuerza araba soresha la se lo sakarabata Emmanuel tiboreso kapara soresha lo seketa araso eta Alléluia TV roche la zekero shakamareso lebo namase ela casa lebadi Alléluia TV rosa kabare jole zore bashe.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako.
Lift up
Geuka sasa madhabahuni. Inua mikono yako. Kuna nguvu inakatika kwenye maisha yako.
your hands.
Kuna roho zinaondoka.
There are spirits that are going away.
Kila miungu iliyokuwa inatesa maisha yako leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
Every power that was torturing your life today.
Bushata. Kila nguvu ya miungu kwenye maisha yako saa hii. Yes, kwenye maisha yako hata na wewe unaomba sasa. Kwenye maisha yako saa hii, kila nguvu ya mapepo, mapepo ya miungu yaliyowekwa kwenye maisha yako, yaliyokuunganisha mahali popote walikounganisha maisha yako na miungu, acha miungu iliyofunga watoto, miungu iliyofunga familia, miungu iliyofunga maisha yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila miungu yoyote, miungu yoyote, miungu yoyote iliyoshikilia maisha yako, miungu yoyote iliyoshikilia watoto wako, na iamuru sai popote ilikoshikilia, iwe ni makaburini, iwe kwenye miti, kwenye mapango, achia mahali popote, wekea watu mikono mahali popote walikoshikiliwa hao watu, kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana leo uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe mahali popote walikoshikilia, miungu iliyoshika, miungu iliyoshika, miungu iliyoshika, miungu iliyoshika, iliyoshika maisha yako, miungu iliyoshika maisha yako, miungu iliyoshika, iliyoshika uchumi, iliyoshika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kelele. Miungu yoyote iliyoshika, miungu iliyokaa kifuani, miungu iliyokaa kifuani, miungu inayoleta magonjwa, miungu inayoleta mateso, kamata, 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 kamata. Miungu yoyote iliyokuunganisha, iliyokuunganisha, waliokuunganisha na ufalme wa giza, waliokuunganisha na ufalme wa giza, kwa damu ya Yesu, hiyo miungu sai iliyoshikilia, iliyoshikilia watoto, iliyoshikilia uchumi, iliyoshikilia maisha yako, moto, moto,
Mtazamaji,
moto, moto,
tazama saa hii kile ambacho kinaendelea.
moto. Pray, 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 pray.
Mtazamaji wa Haleluya TV, popote pale unapotazama matangazo haya ya moja kwa moja, kama unavyoona kwenye runinga yako, Watu wanaendelea kuwekewa mikono, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, wanakombolewa na kila miungu.
Wale walioko huko nyuma wanao translate, kaa mbele huku.
Kwa hiyo popote pale ambapo unatazama saa hii, endelea kujiungamanisha. Kuna jambo ambalo linaendelea kutokea katika maisha yako.
In the mighty name of Jesus.
Quelque chose qui est en train de se passer. Quelque chose se passe. Continue à continuer. Il y a quelque chose qui est en train de se passer. Sois attentif. Il y a quelque chose qui se passe. Dieu est en train de toucher. Dieu est en train de te toucher partout où tu te trouves. Dieu est en train de te toucher. Dieu est en train de te toucher partout où tu te trouves.
Dear viewers of Hallelujah TV, wherever you're watching us live right now, look at your screen, what is happening. This is the power of God that is working right now. People are being freed. People are being set free. If you're watching right now, connect yourself by faith. Connect yourself as you believe you're being disconnected from each and every God.
Weka mikono yako kwenye kifua vyao. Weka vifuani, sio kichwani.
Put your hands on your chest.
Kuna roho zinatakiwa kutoka. Pray.
Il y a des esprits qui sont en train de sortir. Touche ta poitrine. Touche ta poitrine. Tout celui qui est en train de suivre Alléluia TV, touche ta poitrine partout où tu te trouves. Dieu est en train d'agir, même à distance. Touche ta poitrine, touche ta poitrine, touche ta poitrine. Dans le nom puissant de Jésus, touche ta poitrine, touche ta poitrine. Il y a quelque chose qui se passe. Quelque chose qui se passe partout où tu te trouves.
Neno la Mungu linasema nasi tukamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wetu. Tazama watu hao wanavyoishinda miungu kwa neno la Mungu ambalo limetoka madhabahuni. Endelea kujiungamanisha. Tazama, tazama runinga yako, watu hao wanavyowekewa mikono katika vifua vyao, watumishi wa Mungu wakiwa wanasambaa katika kila kona ya kanisa. Mungu anaendelea kujidhihirisha. Omba kwa bidii, kazana kwenye maombi na Mungu anatenda jambo.
Bien-aimé, élève ta voix. Élève ta voix de partout où tu te trouves. Touche ta poitrine. Dieu est en train d'agir. La puissance du Saint-Esprit est aux alentours en train de tourner partout. Touche ta poitrine, touche ta poitrine, touche ta poitrine. Dans le nom puissant de Jésus. Nous élevons nos voix. Nous crions vers l'Éternel. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Il est en train d'agir, il est en train d'agir. Il est en train d'agir de partout où tu te trouves. Alléluia TV, Alléluia TV, dans le nom puissant de Jésus.
Dear viewers, continue watching your screen right now. Look at what is happening to this man. A sick on the chest and he is being freed. If you're watching right now, connect yourself. Keep on praying. Do not keep quiet. There is something that is happening in the spiritual realm. Look at your screen right now, what is happening. This is the power of God that is moving through the hands of the servants of God that are led by God. Pray right now and do not keep quiet in the mighty name of Jesus Christ.
Continue à prier, continue à prier, à regarder ta télé. Dieu est en train d'agir de partout où tu te trouves. Partout où tu es, Dieu est en train de te toucher. Touche ta télévision, Alléluia TV, tu verras que Dieu est en train de faire quelque chose dans ta vie. En ce moment, à l'église des nations, dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus, manifeste-toi. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Dieu est en train de vous toucher. Dieu est en train de changer les vies. Dieu est en train de guérir tout le monde qui est malade. Au nom de Jésus.
Amini saa hii kuna jambo ambalo linatokea katika maisha yako. Kama watu hao wanavyofunguliwa na kuweka huru, nguvu hii iliyoko hapa ipo huko huko ulipo, umbali sio kikwazo. Amini kuna jambo tokea katika maisha yako. Roho Mtakatifu anatenda jambo saa hii katika maisha yako. Amini, sali, kuwa katika roho na kuna jambo ambalo linaendelea kutendeka. Viewers of Hallelujah TV, believe, have faith. There is something that is happening right now. As you see it on your screen right now, as you hear the demons screaming and coming out, the same power is right there where you are. Believe and pray, and something is happening right now in the mighty name of Jesus.
Regarde ta télévision, il est en train d'agir avec puissance. Il est en train d'agir avec puissance. Il est en train de changer les vies. Il est en train d'orienter les choses. Suis ta télévision en ce moment. Il est en train de toucher de partout où tu te trouves. Regarde ta télévision, regarde ta télévision. Il est en train de toucher. Dans l'église des nations, dans l'église des nations, il est en train de toucher. Il est en train de toucher dans le nom puissant de Jésus-Christ. Il est en train de toucher, il est en train de toucher au nom de Jésus.
The word of God says, if you believe, the signs and wonders shall follow you. If you believe, signs and wonders shall follow you. Look At what is happening right now as these people continue to believe, as they put the faith towards God, as they believe every God is coming disconnected right now. Believe wherever you are. Trust in the Lord wherever you are. There is something that is happening right now. Wherever you're watching us from, whether you're in America, you're in Europe, you're in Botswana, you're in Zimbabwe, you're in Congo, you're in Kenya. Trust the Lord right now. Get into prayers. Something is happening right now in the mighty name of Jesus Christ.
Alléluia, dans le nom puissant de Jésus. Quelque chose est en train de se...
In the mighty name of Jesus. Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! In the mighty name of Jesus, I command it out! Out! Any spirit of God, kila roho za miungu, any spirit of God, small, I command it out! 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 Kila roho ya miungu iliyoleta magonjwa, inayoleta vifo, inayoleta mauti, inayoleta ajali, roho ya miungu inayoleta ajali, roho ya miungu inayoleta ajali, kwa damu ya Yesu, nenda, toka, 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 toka. Miungu ya mababu, miungu ya uganga, miungu ya uchawi, miungu ya kanda ya ziwa, wewe uliyefunga huyo mtoto, wewe nyie miungu mnaosababisha huyo mtoto asisome, sema hatasoma, sailishe wewe, wewe nyie mashangazi nyie, wewe, wewe, wewe njoo hapa, wewe ulisema ataishia njiani, wewe hapa, wewe, wewe mashangazi ambao hamkusoma, nataka watoto wasisome. Wewe, wewe shangazi, wewe wewe shangazi, nyie miungu ya mashangazi ye, moto! Miungu ya mashangazi mliomshikilia huyu kama mzaliwa wa mwisho, mliompa jina la ukoo, mliompa jina la kurithi, mliompa jina la mama yenu, leo huyo mtoto tunamtoa kwenye nguvu za miungu. Moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye utosi wa kichwa, moto sehemu za siri, moto. Wewe nyie, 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 wewe, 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 nyie miungu, nyie miungu ya wapi? Miungu ya wapi? Nyie miungu ya wapi? Nyie miungu ya wapi? Unaosema huyu asomi huyu. Nyie miungu ya wapi? Miungu ya wapi? Tamka haraka, miungu ya wapi nyie? Nyie ni miungu ya wapi? Nyie miungu ya wapi? Nyie ni miungu ya wapi? Nyie miungu ya wapi? Eh? Inua mikono yako, sema miungu yoyote inayonitesea watoto wangu, teketea kwa moto wa radi. Sema teketea. Sema teketea. Teketea. Mwachie, teketea. Mwachie, teketea. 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 Sema miungu yoyote alama watoto wangu, kuanzia leo anguka mbele ya kiti cha enzi. Sema die. Sema anguka chini. Sema anguka chini. Inua mikono yako. Yes. Kwa jina la Yesu. Mungu uliyeingilia kati vita hii ya miungu, wiki yote iwe wiki ya wewe kutupigania vita. Sisi tunashuka, wewe uinuliwe.
Sisi tunapungua, wewe uongezeke. Vita hii sio ya kwetu, kama ulivyoambia wana wa Israeli. Ukaambia Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
The Lord shall fight for you and shall
Mungu, wiki hii sisi tunapumzika, tunalala, tunafurahi, tunapata raha, ili wewe uingie kazini. Ili wewe uingie kazini. Ingia kazini wiki hii. Ingia kazini wiki hii. Na mruhusu Mungu aingie kazini wiki hii kwenye maisha yako. Nasema na mruhusu Mungu aingie kazini wiki hii. Mungu aingie kazini. Aingie kazini. Aingie kazini. Mahali popote ulipokuwa unapigana vita wewe, wiki hii utapiganiwa. Mahali popote ulipokuwa unahangaika, umeona? Unaona Mungu anaingia kazini hapa. Mungu anaingia kazini hapa. Mungu anaingia kazini hapa. Wiki hii ni Mungu anaingilia kati vita yako. God is going to intervene your war. God, you are going to intervene your enemy. Among of your enemy, God, you are going to intervene. God is intervention. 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 Wiki hii namruhusu Mungu aingilie kati vita yako. Mungu aingilie kati kesi yako. Mungu aingilie kati kazi yako. Mungu aingilie kati katikati ya maadui zako. Na mruhusu Mungu wiki hii aingilie kati. Aingilie kati. Aingilie kati. Wiki hii utaenda kupiganiwa na wewe utanyamaza kimya. Umeona wamama wana watoto kule wanadondoka. Nimesema Mungu akiingilia kati, miungu iko shida, iko kwenye matatizo. Wiki hii Mungu anaingilia kati kwenye kila kona ya mahali ambako miungu ilikuwa imekubania. Mungu anaingilia kati wiki hii. Mungu anaingilia kati wiki hii.
Dieu est en train d'entrer dans ta vie. Il est en train d'entrer dans ta vie.
Mungu anaingilia kati wiki hii.
Il est en train d'entrer dans ta vie.
Mungu anaingilia kati wiki hii.
Il est en train d'entrer dans ta vie.
Kama ni ugonjwa, kama ni mateso, kama ni ndoto za majini maaba, kama ni uganga, uchawi, Mungu akamwambia Israeli, hapata kuwepo na uganga wala uchawi juu ya Israeli.
Si c'est la maladie, la souffrance, si ce sont les mauvaises rêves, si ce sont des charlatans, il n'y aura rien de mauvais.
Nataka nikwambie, Mungu leo anakwambia wewe ndio Israeli.
Aujourd'hui, Dieu te dit, et rien ne peut, personne ne t'entrera dans la vie.
Hapata kuwa na uganga wala uchawi wiki. Mungu anamwambia Israeli, utakuwa kichwa, utakuwa mkia.
Dieu a dit à Israël, tu seras la tête et non la queue.
Tumechoka wafuga majini kuwa juu yetu. Tumechoka wachawi kutawala maisha yetu.
Nous avons souffert.
Tumechoka wafuga mapepo kutushinda fedha walizonazo.
Nous avons souffert avec les peuples. Nous avons souffert.
Wiki hii utakuwa juu au utakuwa chini?
Cette semaine, tu seras en haut.
Utakuwa kichwa au utakuwa mkia?
Tu ne seras pas à la queue.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.